Waimbaji wa nyimbo za Injili wanaofanya vizuri nyanda za juu kusini, na hapa ni mkoani Songwe, tutamzungumzia binti anaitwa Pendo Mgalla ambaye huyu ni mkazi wa Nambinzo Itaka, lakini alifanya mazungumzo na kituo kimoja cha habari mkoani Songwe. Hapa naizungumzia 103.7 Voa FM Radio. Lakini hii ni Maputa TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili taarifa zote muhimu zikufikie kwa wakati. Hebu tusikilize na tutazame alizungumza nini ambacho yuko nacho.
Leo bwana ni siku nzuri sana na ni siku yani ambayo naweza nikasema special kabisa. Tarehe 7 ya mwezi wa 6 2025, msikilizaji, wakati huu nina wageni hapa studio, tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini kumbuka saa 3 za usiku nitakuwa na mtume Bishop Flavian Mwakabenga atakuwa nasikika kwa uzuri kabisa hapa kupitia wimbi la 103.7 Voa FM Radio. Wakati huu nina wageni hapa. Najua msikilizaji una shauku ya kuweza, unatamani kufahamu ni nani nani yuko na DJ hao wakati huu. Kubwa zaidi, usibanduke kando ya redio yako. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sawa, kwa faida ya msikilizaji unaweza ukajitambulisha wewe ni nani na unatokea wapi na hasa ni kipi ambacho kimekuleta siku ya leo hapa 103.7 Voa FM Radio.
Amina. Mimi majina yangu yote matatu naitwa Pendo Amos Mgalla.
Pendo Amos Mgalla.
Ndio, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Natokea pale Itaka na Mbinzo, Kanga.
Kanga.
Ndio.
Sawa, na lengo kubwa la kuja hapa Voa FM Radio ni nini hasa?
Lengo kubwa la kufika hapa ni kutambulisha wimbo wangu.
Ndio.
Ni wimbo ulioandikwa kwa makini sana ukiusikiliza, unaoitwa Yu Mwema Yesu.
Sawa, kabla hatujaenda mbali sana, lakini hauko peke yako, uko na mgeni hapa. Labda kwa faida ya msikilizaji unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani?
Kwa faida ya msikilizaji, ningependa anitambulishe mwimbaji wetu.
Okay. Sawa, karibu.
Amina. Yeye anaitwa MC Maputa, lakini pia kwa namna moja ama nyingine kwenye huu uimbaji yeye ndo amesimama kama meneja wangu.
MC Maputa.
Yeah, kosea naenda tofauti, ni mtu ambaye amekuwa akinishauri na kunirekebisha.
Sawa, tuende kwa haraka haraka kwa sababu tuna dakika chache sana Pendo. Labda unaweza ukatuambia kitu gani ambacho kimekufanya uanze kuimba nyimbo za gospel?
Kwanza kabisa ni Roho Mtakatifu.
Okay.
Huwezi ukaanza kama huna Roho Mtakatifu. Cha pili ni kwamba nimeamua kuachana na mambo yote ya duniani.
Okay.
Hivyo nikimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji inakuwa ni nzuri zaidi.
Okay. Sawa, labda una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Ziko tano.
Ziko 5.
Yeah.
Wimbo wa kwanza unaitwaje?
Yu Mwema Yesu. Ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Sema nami.
Sema nami.
Ni Mungu wa neema.
Ni Mungu wa neema.
Roho wa Bwana.
Roho wa Bwana.
Ndiyo.
Ziko 5.
Yeah.
Okay. Na una mpango gani sasa? Umeanza kuimba, una nyimbo 5 sasa hivi. Una mpango gani?
Mpango wa hizi nyimbo, kwanza kabisa hivi soon nina uzinduzi wa album iitwayo Yu Mwema Yesu.
Sawa.
Lakini sitazindua hizi nyimbo tano, zitakuwa 8.
Okay.
Kwa maana ya kwamba ziko zingine tatu zinakuja mpya. Nikisha
Zitakuwa kwa mfumo gani? Hizi nyimbo zitakuwa kwa mfumo gani? Video, audio?
hii ni audio, zinakuja kwa mfumo wa audio kwanza, alafu baadaye nitazileta kwa mfumo wa video.
Okay. Sawa, msikilizaji, niko na Pendo Mgalla, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, na nyimbo zake ziko tayari kabisa. Anasema kwamba ziko nyimbo 5.
Wakati huu, lakini bado anaendelea na anatarajia kufanya uzinduzi hivi punde, sio muda mrefu sana. Itakuwa mwezi wa ngapi unatarajia?
Ni mwezi wa 7 tarehe 27.
Na tarehe umeshapanga kabisa.
Yeah.
Sasa hizo nyimbo zitakuwa tayari hizo tatu.
Zitakuwa tayari. Hata nikiamua sasa hivi naweza nikazitoa zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na wimbo gani ambao umebeba album
Yu mwema Yesu?
Yumwema? Msikilizaji, tupate nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo wa Yumwema, alafu nikirejea tutakuja kuweza kuzungumza mengi zaidi. Msikilizaji, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania na mzungumzia Pendo Mgalla, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Anafanya vizuri kabisa na nyimbo zake zimesimama kama unavyosikia, zimetulia kweli kweli. Sasa labda msikilizaji, tunaendelea hapa na Pendo tuweze kuendelea na mjadala wetu. Labda changamoto zipi ambazo unakabiliana nazo katika uimbaji?
Changamoto zinakuwa nyingi sana, lakini nitaziongelea chache, moja ama mbili.
Sawa.
Unakuta unapoandika wimbo, unaenda studio.
Ndio.
Ukisharekodi studio, lakini ukirudi kuimba ule wimbo, vita inainuka kwa watu mbalimbali.
Anakusema vibaya.
Yeah, lakini yani kuponda, ila hakushauri kwamba hapa ungefanya hivi hivi hivi.
Yaani anaamua tu yani kuponda tu.
Yeah.
Lakini kitu kingine labda ambacho changamoto nyingine ambayo mnapitia.
Unakuta una wimbo unatamani kurekodi lakini hauna pesa. Yeah, hauna hela, lakini unatamani sana kurekodi.
Na changamoto kwa sababu mimi nakutana na waimbaji wengine wengi yani ambao huwa nakutana nao. Huwa unazungumzia changamoto labda pengine kwako upande wa producer wanaofanya hizi kazi, changamoto hazipo?
Binafsi upande wa producer nikisema kuna changamoto itakuwa ni uongo. Yeah, kwa sababu producer hata kama wimbo ni 50,000, ukaambia bana mimi sasa hivi sina hela, labda nakupa tu 10,000, utaendelea kuna nini kutafuta taratibu, nakwambia mdogo wangu hamna shida. Kwa producer hakuna tatizo kabisa.
Hakuna tatizo kabisa.
Kabisa.
Okay. Sawa, msikilizaji, niko na Pendo Mgalla, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tunaendelea kubadilishana mawazo pia. Natamani sana unamshauri nini